Novemba 8 mwaka 2025, taarifa ya aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge mteule wa jimbo la Mbeya ambaye hivi sasa amechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Uyole, Tulia Ackson Mwansasu, kujitoa kwenye kinyang'anyiro cha uspika. Huyu alikuwa akigombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi ambayo alikuwa akihudumu bunge lililopita. Lakini pia huyu ni kiongozi wa mabunge duniani. Hivyo kitendo cha kuweza kujitoa kwenye kinyang'anyiro cha uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimeibua sintofahamu kutokana na taarifa hii ya aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson Mwansasu ambaye amejiondoa kwenye mbio za kutetea kiti hicho kwa awamu ya pili. Awali Daktari Tulia alichukua fomu za kuwania kutetea nafasi yake hiyo na kupitishwa na vikao vya uteuzi wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini muda mfupi uliopita ametangaza kujiondoa kwenye mbio hizo. Hiyo ni taarifa ya Novemba 7. CCM ilimpitisha Daktari Tulia Ackson, aliyekuwa naibu spika wa bunge Mussa Azzan Zungu na aliyekuwa mbunge wa Shinyanga mjini Stephen Masele. Sasa unaambiwa aliyekuwa naibu spika wa bunge lililopita Mussa Azzan Zungu na aliyekuwa mbunge wa Shinyanga mjini Stephen Masele, kujiondoa kwa Dr. Tulia ambaye pia ni mbunge mteule wa Uyole kunamaanisha kwamba Zungu na Masele ndio wanabaki kuwania nafasi ya kuongoza mhimili huo wa taifa la Tanzania. Maoni yako ni yapi? Kila mtu anazungumza lake kuhusiana na Daktari Tulia kujiweka kando kinyang'anyiro cha kuwania uspika wa bunge. Wapo wanaosema pengine kuna nafasi kubwa zaidi ambayo atakwenda kuitumikia au kuna jambo lingine, aidha uwaziri na mambo mengine kama hayo, lakini hakuna mpaka sasa mwenye taarifa rasmi ni sababu ipi ambayo imemfanya Daktari Tulia kujiweka kando kwenye kinyang'anyiro cha kuwania uspika wa bunge. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.